Sikilize ujumbe ambao wamekuandalia. Karibu sana watoto kutoka Muheza. Aya, karibuni watoto.
Wananchi oye! Aliyetoa rushwa, aliyepokea rushwa, wote wanapata misuko. Hatukuwa tunatania, kwa hiyo tukaanzisha sheria. Akithibitishwa kwamba kala rushwa, atumwachie hakimu, atapata viboko 24. 12 siku anaingia, 12 siku anatoka, ili akamwonyeshe mkewe. Kwa majina naitwa Julius Kambarage Nyerere, Rais wa awamu ya kwanza Tanzania. Asanteni.
Wananchi oye! Kununua TV ruksa, kununua gari ruksa, kununua ndege ruksa. Mimi ni mzee wa ruksa bwana. Maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa kasimuliwa, hilo ndo ninaloliomba. Kwa majina naitwa Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya pili Tanzania. Asanteni.
Wananchi oye! Mimi sikuwa mwalimu, nilikuwa mwandishi wa habari, na kama ni mwandishi wa habari, kazi yangu ni kuripoti yanayosemwa na watu wengine. Kwa hiyo sina mengi ya kusema. Mimi ni mzee wa kweli na uwazi, siwezi kuficha kitu mimi bwana. Kwa majina naitwa Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya tatu Tanzania. Asanteni.
Wananchi oye! Ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Mimi kidogo nilikuwa mpole, watu wananitania tania. Huyu mwenzangu anayekuja kidogo ni mkali. Kwa majina anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya nne Tanzania. Ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Asanteni.
Haro, mkuu wa wilaya, uko wapi? Mbona sikuoni kwenye mkutano? Mimi rais wako nipo, wewe haupo. Nakupa dakika 5 uwe hapa, sitaki mchezo. Wananchi oye! Namuona mamangu pale anaongea ongea. Mama, kuna shida gani? Mpishano wa mama apite, aje aeleze shida zake. Mimi rais wa wanyonge bwana. Lakini kwa nini tusimalize shida mama hapa hapa? Mimi nitatoa milioni 5. Mkuu wa wilaya leta milioni 1. Mheshimiwa Hamis Mwinjuma leta milioni 2. Mkuu wa mkoa leta milioni 3.
Na we mlinzi uko huko tu, utatoa shilingi ngapi?
Tatoa 200,000 mheshimiwa.
Na nye madiwani mtatoa shilingi ngapi? Kwa majina naitwa John Joseph Pombe Magufuli, ni rais wa awamu ya 5 Tanzania. Hapa kazi. Asanteni.
Wananchi oye! Wananchi oye! Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu kwa ushirikiano mkubwa anaonipa, na hakikishia wananchi na wageni wote wanaotutembelea kwamba nchi ipo salama. Zanzibari tunawapenda sana, karibuni sana Zanzibari. Kwa majina naitwa Hussein Ali Mwinyi, ni rais wa awamu ya 8 Zanzibar. Asanteni.
Wakina mama oye! Wakina mama safi! Wakina baba mpo? Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliyesimama hapa mbele yenu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike. Namuona naibu waziri wa michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma. Ebu katupe mistari mitatu pale. Shikilieni hii ya mwisho. Mbwa mpumbavu ndiye anayeweza bwekea ndege. Ndiyo maana napenda kusema ukinizingua nitakuzingua, tutazinguana. Tanzania oye! Muweza oye! Na asanteni, nawapenda sana. Kwa majina anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya 6 ya Tanzania. Asanteni.
Nawasalimu kwa jina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mi najua kusema huko kwa wananchi na sio harusi.
Harusini sijui kabisa, lakini huko kwa wananchi najua. Mnampinga nani? Mnampinga nani? Tanzania tunapingana kweli? Tunaonyeshana changamoto ziko wapi, tunaonyeshana kasoro ziko wapi. Na mimi mkinionyesha nikiwa msikivu nikizitekeleza, una nafasi kweli? Huna, kwa sababu watu watakuwa na imani na mimi nilotekeleza changamoto. Wajua mimi nikienda nje, nikitoka nikifika kwenye mkutano nikutana na wenzangu, Samia, hongera bwana, hongera bwana, hongera. Najiuliza, hongera za nini? Mngekuja kukwetu mkasikia anaosemwa, lakini kumbe nje anaona na anapongeza sana. Njoo Tanzania. Oyo. Umesimama unajivua nguo, unajisikiaje? Unaivua nguo nchi yako. Wenzenu hawavui, wanarinda ya kwao. Wanajua ni mambo gani yanatokea huko. Hata kwenye vyombo vikubwa vya habari usikii. Lakini sisi unapewa kijiconnection, basi unaanza kujifungua, he, una hili, una lile, unasaura maneno mengine, sio? Utazani unacheza singeli. Ndugu zangu, nataka niseme hivi. Najua vilabu vyetu vikubwa vya Tanzania, Simba, Yanga, Simba, Yanga. Sasa mimi mama yao nipo katikati. Jingine naotaka kusema leo, ndugu zangu, nitumie jukwaa hili. Timu yoyote itakuwa inawakilisha taifa hili kwenye mashindano ya kimataifa, hiyo ni timu ya Watanzania. Hiyo ni timu ya Watanzania. Utani wa jadi nyumbani, utani wa jadi uwe nyumbani, kwa sababu timu yoyote ikishinda, nchi itakayoandikwa duniani kule ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukinikuna vizuri, mimi nitakukuna na kukupapasa huku na kupuliza uff, lakini ukinipara nitakuparura. Lakini mwisho kabisa nataka nimuite mwanangu Januari hapa aje huku, arudi kwa mama. Sisi wa mama mnatujua, ukimkera mama anakupiga kikofi, anakufichia chakula, si ndio? Sasa mwanangu nilimpiga kikofi nikamfichia chakula, lakini leo namrudisha kwa mama. Januari oye! CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Kazi iendelee. Asanteni.